Hujambo ndugu msikilizaji na ndugu mwenye nafuatilia makala haya. Baadhi yenye unawaona ni watoto wa Junior High School New Hope Primary School, na leo wako na ujumbe kwa wanavijiji, jamii, kulingana na hali ya anga, nao watajieleza.
Leo ni siku ya kudumisha mazingira yetu ambayo inajulikana kama World Environmental Day. Siku hii huwa ni mara moja kwa mwaka, na hii siku huwa ni 26th of September. Kwa hiyo tofauti wewe tumeweka mazingira yetu masafi, maana ukiangalia hii chart hapa ambavyo imeandikwa kwamba "Save trees and they will save you." Hii miti ukiiokoa pia nayo itakuokoa. Itakuokoa vipi? Itakuokoa kwa kupatia hewa nzuri na hata pia kwa kukuletea mvua. Kwa hiyo twafaa tudumishe usafi wetu, hata pia kudumisha miti ambayo pia imesema kwamba mti mmoja ina karatasi 12,000. Kwa hiyo tukipanda hii miti hivi vitabu vyote vinunuanga bookshop zitapungua na zitakuwa bei ya chini. Kwa hiyo tuweke mazingira yetu masafi na tujaribu kuambia watu wengine hii ili hii siku ijulikane na watu wote, maana hii siku imesahaulika na hii siku ni siku muhimu Kenya nzima. Tusafishe mazingira yetu ili Kenya yetu ipendeze.
Na niko na swali baada tu nataka niwaeleze, niwaulize. Na hii project mlitengenezewa na nani?
Tulitengenezwa na mwalimu wetu anaitwa Bwana Kelvin. Yeye hapo ndo mwalimu wetu wa somo la health, somo la afya. Kwa hiyo hii kitu ni iko global, yani as in, ni yafaa itendeke dunia nzima, lakini kwa mambo ambayo yamekuwa sahii watu wameisahau na hawajui. Maana tumepitia watu wengi, tumejaribu kuwafundisha na tunapata wengine hawajui hizi siku. Kwa hiyo ni umuhimu, ni jukumu letu twafaa tufanye, maana sahii hii ndo siku ambayo serikali yetu inafaa iende ikajaribu mradi wa kupanda miti kule Turkana, ili angalau wajaribu kuangalia kama Turkana kama itasafishika ama mvua itakuja.
Na niulize swali lingine. Kwa mfano sahii umpate kiongozi wako wa hii eneo, tuseme MCA ama gavana wako ama kiongozi tu yoyote wa hii area, utamwambia nini siku ya leo?
Mimi hapa nitamwambia kwamba jaribu kuongelesha na watu ili watu wajaribu kuweka mazingira yetu masafi, maana ingekuwa Kenya yetu hii haipendezi, ingekuwa hata wale watalii ambao wanakuja hapa Kenya wangekuwa hawaji. Kwa hiyo tunafaa tudumishe hii nchi yetu ili iwe nzuri.
Swali lingine, kwa kiongozi wa Kenya sahii unamwambia nini?
Mimi hapa ningependa kumwambia hizi siku ambazo ni muhimu ambazo zimeandikwa kwa kalenda. Kwa mfano kama hii siku ya leo 26th of September, hizi siku zafaa zifuatiliwe, maana hizi siku ni za maana. Maana ingekuwa sisi ambao twasafisha maeneo ama twajaribu kuambia watu, hii Kenya yetu hata ingekuwa yani haipendezi tena. Kwa hiyo twafaa tusafishe watu ili hata yule mtu yani akiona kwamba huyo hapa mwenzangu anafanya, hata pia mimi hapa nimsaidie. Na pia wajaribu pia kuajiri watu ili wawe wasafishe, maana hapo watakuwa wamesolve tatizo moja kwa wakati mmoja. Kitu cha kwanza watakuwa wamesuluhisha watu kukosa kazi, maana watakuwa wamepatia kazi ya kuninio ya kusafisha. Alafu pia watakuwa wamesuluhisha jambo lingine ambapo pia ni mazingira yetu pia ya masafi.
Asante. Mwisho kabisa tukifunga huu mjadala, tuseme kwa mfano serikali kuu ya Mombasa County inataka kufadhili shule yenu, utataka ufanyiwe nini pale shuleni kwenu?
Watupatie
Kama kuna mwingine anaweza kukusaidia, anaweza kukusaidia.
Ningependa
Nisaidie na majina yako tafadhali, na uko
Kwa majina naitwa Emmanuel Gunga na kwa majina
sauti kidogo.
Naitwa Emmanuel Gunga na mwenzangu hapa aitwa Miki. Alafu vile umesema serikali kuu ya Mombasa ikikuja hapa, naomba tusaidie na viti kama vile viti vile vya kukelia, zile loka za kuhifadhia vitabu hasa, na pia tupandie miti pale ili kuwa na hewa safi.
Mwingine?
Kwa majina naitwa Tiza. Kwa upande wangu ningependa watusaidie kuendeleza shule ile na watupe mbegu ili tuweze kupanda na kuonyesha mfano mzuri kwa watu.
Kuna mwingine?
Kwa majina naitwa Abraham. Serikali kuu ikikuja labda shuleni kwetu, naomba basi wapeane vifaa vya kupandia kama majembe tu, ili tuweze kupanda mimea.
Ni sawa sawa. Nami ninakuja kwako mtazamaji na msikilizaji wa Mjengoni Online TV. Hao ni baadhi tu ya wanafunzi wa Junior School pale New Hope Secondary. Nami nasema nifuatilie. Wako mwandalizi ya makala haya si mwingine ni yule MC Sule Sulesh. Nifuatilie tu pale kwa zile social media zangu Facebook, WhatsApp, TikTok, Insta, zote utanipata at MC Sule Sulesh Mkenya. Asanteni.